Changamoto kubwa ni woga. Yaani tayari kwenye vichwa vyao wamekuwa wanafikiri kwamba zile nafasi ni za watu fulani, mathalani labda wenye hela, lakini wenye ushawishi kwenye jamii. Lakini kwa tulipofikia hapa ndani ya chama changu, kutokana na maboresho ambayo yamefanyika, sasa vijana wanakwenda mbele kwamba okay fine, kumbe ile zana ya kuwa na pesa au kuwa na watu inatoka, na sasa kumbe unaweza ukasubutu na ukaungwa mkono. Kwa hiyo kubwa zaidi ya changamoto ilikuwa ni woga, lakini naamini baada ya mabadiliko haya, na kwa sababu tuko kwenye maendeleo ya sayansi na teknolojia, yani kila siku mambo yanabadilika, kwamba watu wanaangalia mitandaoni, mtu kagombea sehemu fulani kafanikiwa. Kwa hiyo ule uoga ulikuwepo, lakini kwa tulipofikia wasomi wamekuwa wengi, vijana uelewa umekuwa ni mkubwa, ninaamini uoga umeisha.
Kuna vitu ambavyo huwa vinazungumzwa sana kuhusiana na vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wengine kutoka vyama tofauti tofauti. Wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana kwamba kiukweli muda mwingine vijana tunanyimwa fursa kwa sababu ya masuala ya rushwa ambayo tunayaona ndani ya vyama vyetu hivi. Pengine nyie kwa upande wenu Chama cha Mapinduzi, vijana wa sasa hivi ambao umetoka kukiri mwenyewe kwamba ni vijana wa sayansi na teknolojia, mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnapambana na haya masuala ya rushwa ndani ya chama?
Okay, ndugu mtangazaji, kwanza nikwambie kwamba sasa hivi vijana wameshaamka juu ya rushwa hizi za chaguzi. Yaani hawataki, na wanasema tu kwamba labda mtu anaweza kampa, lakini anajua yeye anaenda kuchagua kiongozi gani ambaye anaamini ni kiongozi bora. Kwa mimi naamini rushwa sasa hivi kwa vijana haina nafasi. Zaidi vijana wanataka kiongozi bora. Asante. Asante. Hakika serikali ya awamu ya sita imetendea kazi haki vijana. Changamoto zipo, hatuwezi kukataa. Lakini tukiangalia kwanza kipindi cha nyuma ajira zilizuiliwa. Nafikiri nyinyi ni mashahidi. Lakini baada ya kipindi cha awamu ya sita ambayo ni awamu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaona kuna mabadiliko yamefanyika. Sasa hivi vijana, ajira zinatangazwa na vijana wanaomba, wanapata. Lakini ukiachana na, kwa sababu tunavyosema ajira kwa vijana tunaangalia pande zote, kwa maana serikalini na sekta binafsi. Nako tunaona mama amesukuma. Kwa mfano Uganda, Tanzania kuna ujenzi wa bomba la mafuta, vijana wameajiriwa. Lakini juzi nimepita hapo Mwanza hapa kuna ujenzi wa SGR, yani mama inatoka Dar es Salaam inakuja Mwanza. Naamini vijana wameajiriwa pale. Kwa hiyo sio serikalini tu, lakini kuna kazi imefanyika, vijana sekta binafsi wana nani, na huku pia kuna madini wapo maeneo mbalimbali serikali imegusa. Na mpaka sasa hivi hata mara mwisho nafikiri interview ya mwisho wanasema ni Jumatatu ya leo ya ualimu. Tunaamini katika vijana kadhaa kuna vijana.